Wakati KMC watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni wakienda kucheza na Yanga na kujikuta wakipachikwa pale pale nyumbani kwao kwenye uwanja wa KMC Complex mabao 6-1. Kamwe hakuna hata mmoja aliyetaraji kwamba KMC watapata kipigo kizito cha namna hii. Ni kipigo ambacho tangu Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu uanze, KMC hawajawahi kufungwa kwa tofauti kwa mabao mengi kiasi hiki. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC. Lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Ndiyo, mabao 6 ndio idadi kubwa zaidi ya mabao kufungwa KMC, na KMC ndio timu ya pili tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu kupata kipigo kizito namna hii. Nyingine hapo kabla kwa msimu huu ilikuwa ni Ken Gold ambayo pia ilifungwa na Yanga kwa kipigo kama hiki 6-1 kwenye uwanja ule ule wa KMC Complex. Na ikumbukwe kwamba mechi 5 kabla ya kuchezwa kwa mechi hii, KMC walikuwa na mwenendo mzuri sana wakiwa chini ya kocha Kally Ongala. Walikuwa wamepoteza mchezo mmoja tu katika mechi 5 zilizopita ambao ni ule waliofungwa mabao 2-0 na Azam. Lakini miongoni mwa matokeo bora waliyapata ni pamoja na sare ya 1-1 dhidi ya Coastal Union, timu iliyomaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita 23-24 na kuwakilisha nchi katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF. Lakini KMC walitoka kuwafunga Singida Black Stars mabao 2-0, timu ambayo kwa msimu huu ni miongoni mwa timu kali, timu yenye kikosi bora, wachezaji wenye wasifu mkubwa kikosini, lakini wakajikuta wakifungwa 2-0 na KMC. Singida Black Stars yenye wachezaji kama Sejipoku, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, wenye wachezaji kama Andy Kofi Cyril, yenye wachezaji kama Maruf Tchakei, yenye wachezaji kama Damaro pale katikati kiungo, lakini wenye wachezaji nyota kama Josephat Athbada, wana wachezaji kama Jonathan Sowah, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, lakini wakafa 2-0 kwa KMC. Hiyo haitoshi, Pamba Jiji, timu ambayo hivi karibuni imejipata ikiwa na kocha Fred Felix Minziro Kataraia, ilijikuta ikifungwa 1-0 na KMC, kuonyesha namna gani ambavyo KMC ilikuwa inakwenda kucheza dhidi ya Yanga ikiwa kwenye mwenendo mzuri sana, kwenye kiwango cha ubora, na matarajio ni kwamba wangetoa ushindani mkali, lakini wakafungwa 6-1 na Yanga chini ya kocha Hamdi Miloud, kocha mpya wa Yanga ambaye ametua hivi karibuni kutoa mikoba ya kocha mtangulizi wake Sead Ramovic. Sasa mwingine anaweza kajiuliza kwa nini KMC wakakutana na zahama hii ilhali walikuwa katika mwenendo mzuri? Siri ni moja tu, siri ambayo pengine kama kile walichokionyesha Yanga katika mechi dhidi ya KMC, basi kuna uwezekano wananchi Yanga wakawa wakakosa wa kuwazuia kutoa tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Nayo ni ipi? Ni kocha Miloud Hamdi. Ndiyo, ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kutua siku chache tu akiwa anaiongoza timu hiyo, kocha Miloud hakutaka kuleta mbwembwe nyingi, hakutaka kuleta mabadiliko makubwa kwa sababu anajua ingemletea madhara, kwa sababu kwanza ndio mgeni, wachezaji bado hawajapokea mafunzo yake kwa 100% kama anavyopenda yeye, lakini na yeye pia bado anaendelea kuifahamu vizuri timu yake. Matokeo yake mfumo wa kiuchezaji bado akaufanya kuwa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo waliokabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa hiyo uchezaji wa Yanga kwa kiasi kikubwa ni ule ule kama wa mtangulizi wake ambaye ni Sead Ramovic, lakini pia Miguel Gamondi Mwargentina ambaye ndio alianza na Yanga kwa msimu huu kama alivyofanya msimu uliopita na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa msimu huu alipoondoka akatoa Sead Ramovic, lakini Sead Ramovic naye akaacha mikoba kwa Miloud. Kwa hiyo Miloud kaendelea na mfumo huu. Lakini kitu gani alichofanya? Moja, kuwafanya wachezaji wacheze kwa kuipigania timu. Ndiyo, Mipira 50 kwa 50 uwanjani yote Yanga katika mechi dhidi ya KMC waliipata wao. Wao ndio walikuwa wakipambana zaidi kuonyesha wana njaa zaidi. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, kocha huyu Miloud ambaye ndiye sababu namba mbili, mbali na kupigania mipira 50 kwa 50 kwa muda wote kuonyesha njaa ya kutaka kushinda mechi, jambo la pili ilikuwa ni kasi. Kasi katika maamuzi. Ndio quick decision kuanzia kwenye eneo la build up, ujenzi wa mashambulizi, eneo la progression kwa maana ya uendelezaji wa ule mpira kwenda eneo la ubunifu pale mbele. Progression ni pale kati kwa kina Khalid Aucho Doctor. Eneo la progression ni hilo la kati, alafu kwenye creativity, kwenye ubunifu ni eneo linapohusisha wachezaji kama Stephane Aziz Ki, lakini eneo la mwisho kwenye finishing ambako unamkuta Prince Mpumelelo Dube. Kwenye ubunifu pia unapata viungo wa ushambuliaji kutokea pembeni ambao kwa siku hii waliocheza ni pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, ni pamoja na Clement Mzize Walid. Sasa namna ya kupitisha mipira kwa haraka sana kama ilivyokuwa kwa Sead Ramovic, hii ilikuwa ni siri mojawapo kwenye maamuzi, quick decision, maamuzi yalikuwa yakifanyika kwa haraka. Jambo la tatu la msingi ni kwamba wanapokuwa katika eneo la mwisho, Yanga wamepunguza papara ya kutaka kila shambulizi basi wapige mpira kwenda langoni kwa mpinzani. Hili ni miongoni mwa mambo tofauti aliyoleta Miloud, kwa sababu siku chache tu zilizopita Yanga chini ya Ramovic, ile falsafa yao ya gusa achia twende kwao iliwafanya mara zote wanakwenda kwa kasi, lakini wanapofika katika eneo la mwisho kwenye final third, papara zinakuwa nyingi katika kufanya majaribio, katika kutaka kufunga. Matokeo yake wapinzani wanawatabiri kwa urahisi, kwa sababu wanajua wakianzisha tu mashambulizi, jambo kubwa ni kuwafikia wao kwa haraka, alafu wafanye majaribio. Matokeo yake wapinzani ilikuwa inawawia urahisi katika baadhi ya mechi kuwa wengi katika eneo lao, na hivyo kuwafanya Yanga ama kupiga mashuti ambayo hayana madhara sana kuelekea langoni kwa kipa, ama mashuti yanaishia kutoka nje. Ndio maana kabla ya mechi dhidi ya KMC, Yanga ilikuwa ndio kinara kwa kupiga mashuti mengi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa imepiga mashuti 191. 108 imelenga lango, lakini mabao ilikuwa na mabao 42. Unaweza ukaona jinsi mashuti yalivyokuwa mengi na kuifanya Yanga ndio kinara wa kufanya majaribio. Kwa hiyo Yanga ilikuwa kufika kwa wapinzani sio jambo geni, kwa sababu ina uwezo mkubwa wa kufanya hivyo chini ya Ramovic na hata ilipokuwa chini ya Gamondi. Sasa inapofika eneo la mwisho nini kinafanyika? Ni kupiga mashuti, mashuti, mashuti. Lakini Miloud alichokiongeza ni kwamba wanapofika eneo la mwisho doze doze, anayepata nafasi ya wazi kujaribu kufunga ndiye anayefanya hivyo, vinginevyo mpira utaendelea kuzungusha. Tunasema ile kuzungusha mpira, kucirculate ball ili kutengeneza fursa nzuri za kufanya majaribio. Maana yake ni nini? Unaweza kukuta Stephane Aziz Ki amedribble mpira eneo la kati, lakini badala ya kujipigia tu shuti akatoa pasi kwa Mzize, Mzize akaurudisha kwa Mudathir Abbas, Mudathir Abbas akampa Prince Mpumelelo Dube ambaye huwa ana drop deep, anarudi kati, halafu ukapelekwa tena upande mwingine kabla ya kumpata ambaye yuko analiona lango, kuna nafasi sahihi ya kufanya majaribio. Hili ni jambo la msingi sana lililowabeba, ndio maana siku hii wakafunga mabao 6. Inafahamika katika mechi dhidi ya Ken Gold walishinda mabao 6, lakini mipira mingi ilipotea. Kwenye mechi hii Yanga kwa kiasi kikubwa waliongeza ufanisi katika eneo hili. Eneo lingine la nne ambalo hili hapa ni juu ya shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti pale panapobidi. Lakini jambo lingine la nne hili kubwa zaidi ni namna ambavyo Mwalimu Miloud anafanya substitution. Ndio subs zake kuwapumzisha wachezaji wake kwa kuangalia mwenendo wa mechi. Katika siku ile kulionyesha ana ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu kuna wachezaji aliwabadilisha ambao kwa kawaida ndani ya Yanga wao wakiwa kama mhimili ni nadra sana kufanyiwa substitutions, kutolewa. Wanapoanza humaliza. Matokeo yake inakumbuka vizuri katika baadhi ya mechi Yanga inaonekana kana kwamba kuna wachezaji kwa kutumika muda mrefu ufanisi wao kwenye baadhi ya mechi unakosekana. Sio kwa sababu ana uwezo, bali kama binadamu kuchoka kuna kuwepo. Madhara yake wale ambao hawapati nafasi ya kucheza wanapoingia nao wakati mwingine wanashindwa kuonyesha kile walichojaliwa na Mwenyezi Mungu, talanta yao, kwa sababu muda mwingi wanaotumia wakiwa nje ya michezo ya Yanga. Katika siku hii miongoni mwa mabadiliko makubwa aliyafanya na ambayo kama akiendelea nayo kwa kufanya rotation kwa kikosi chake kila anapopata nafasi ya kufanya hivyo, Miloud ana uwezo wa kuifanya Yanga itetee ubingwa wake taji la 4 Pasi na ushindani mkubwa kutoka kwa wapinzani wake, kwa sababu ya nishati anayohifadhi kwa wachezaji wake nyota pindi mchezo unaporuhusu kuwapumzisha. Siku hii walio aliowapumzisha ambao ni nadra sana kupumzishwa walikuwa ni pamoja na Khalid Aucho Doctor. Aucho alitolewa akaingia Salum Abubakar Sure Boy. Ni nadra sana Aucho kuanza kwenye mchezo hajaumia alafu kufanyiwa mabadiliko. Siku hii Mwalimu Miloud alionyesha ujasiri wake kwa kumtoa Aucho. Lakini alimtoa Ibra Bacca, hajaumia. Ibra Bacca akatolewa akaingia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni kwa sababu hili hili kwamba Yanga imeshakamata mechi, ingawa dakika bado nyingi, lakini aliona ni nafasi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha kuonyesha uwezo wake, lakini pia kutoa ahueni ya kupumzika kwa Ibra Bacca ili nishati yake irejee kwa usahihi kwa ajili ya mechi nyingine zinazofuata. Lakini aliyetolewa pia alikuwa ni pamoja na Clement Mzize Walid. Mzize alianza lakini alikuja kutolewa, tunakumbuka vizuri. Lakini waliokuja kutolewa ni pamoja na Mudathir Yahya Abbas pale kati. Alikuja kutolewa Mudathir Yahya Abbas. Waliokuja kutolewa pia ni pamoja na Stephane Aziz Ki. Alikuja kutolewa. Hapa unaona ilitoa fursa kwa kuingia nyota wengine. Ndio walioingia walikuwa ni pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua. Matokeo yake Yanga ikazidi kuonyesha makali yake. Duke Abuya ni pamoja walioingia, Bakari Nondo Mwamnyeto ni pamoja walioingia. Mwisho wa siku Yanga ikaongeza mabao mengine zaidi, yakiwamo mawili ya kuelekea jioni mwa mechi, dakika ya 90 plus 2 na dakika 90 plus 4, mabao yakifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, mabao yakifungwa na Israel Patrick Mwenda. Pasi zote hizi mabao mawili ya mwisho zikitoka kwa Prince Mpumelelo Dube. What a performance. Sasa kwa mwenendo huu alioonyesha Miloud katika mechi hii dhidi ya KMC, kama ataendelea nao ni dhahiri kwamba Yanga watakuwa wagumu zaidi, kwa sababu ya kile nilichotoka kukieleza, hasa sababu ya nne juu ya haya mabadiliko anayofanya, kuwapa nafasi wachezaji wengine wenye uwezo wapate nafasi ya kucheza, lakini kutoa nafasi pia kwa wachezaji wanaoanza mara kwa mara kupata nafasi ya kupumzika na hivyo kurejesha nishati yao na kuifanya Yanga iwe katika mechi zinazokuja kuwa na nguvu mpya na pia kupunguza uwezekano wa majeraha ya mara kwa mara. Miloud ameanza na mguu mzuri. Swali, ataendeleza kile alichokionyesha katika mechi dhidi ya KMC? Maana mechi ya nyuma yake Yanga ilishikiliwa kwa suluhu ya bila bila dhidi ya JKT. Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una share na kulike. Kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la saba hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako.